I have come to the conclusion. Hapo kabla, labda mwaka wa pili, nikasema Mheshimiwa Rais anahujumiwa, kuna kazi zake watu wanahujumu, haziendi makusudi. Na nimeshakuwa na audience, nimesema haya mambo kwa viongozi wote waliokuwa chini ya Mama Samia, wote nimewaeleza. Nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Mpango, nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kina, nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa uchache nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Waziri wangu wa mambo ya nje anajua changamoto ambazo tunazipitia, si ndio? Ehe. Na mawaziri wengine wao wamekuwa mitihani. Kwa nikasema lakini imenitafakarisha sana. Sasa yani yale mambo ambayo nitakuwa siwaambii mifano specific kwa sababu ya matakwa ya kisheria. Lakini conclusion yangu ni kwamba ni kama vile nyumba isiyokuwa na mwenyewe hivi, umenielewa? Ni kama nyumba isiyokuwa na mwenyewe. Na watu wanafanya wanavyotaka, uwabembeleze, uwaombe, uwabembeleze, uwaombe, uwabembeleze, uwaombe, utoe maoni, wasifanye, hawasikilizi, hawasikilizi. Ni yani wakikutafuta wana shida yao. Nikasema jamani, mimi mwenzenu nilivyoumbwa napenda nifanye kazi, matokeo yatoke. Kama matokeo hayatoki nakosa morali wa hiyo kazi. Haijalishi mshahara mkubwa kiasi gani, ndio mimi nilivyo. Alafu mimi siendeshi na hela kwenye maisha yangu. Nimelalamika mara kadhaa. Tanisamehe kwa sababu mimi sasa lazima mimi nikishaona kwamba hichi hakiwezekani, hakiwezekani. Ni kama vile watu wanajua hakuna mtu yote atanifanya kitu. Na ndio ambapo tumekuwa tunakwenda. So hiyo ni upande mmoja, nataka uishie hapo upande wa serikali. Sijatoa mifano specific, lakini mmenielewa kile wanasema frustration yangu ya kuto kuzalisha matokeo kwa ushahidi. Sasa atakayebisha nitamuainishia. Ehe, kama kule sasa ndani mtu atakuja kubisha siku, nitamwambia hivi, kuna hiki tumefanya, kilifanyika kikufanyika, kuna hiki tulifanya kimefanyika kikufanyika, kuna hiki tulifanya kimefanyika kikufanyika, kuna hiki tulifanya kilifanyika kikufanyika, kuna hiki, viko lundo lundo. Sasa nikasema bwana wewe sikiliza, hii kula hela za watu bure alafu matokeo hakuna, hata Mungu anaweza kuniuliza pole pole, ehe, kweli umefika mbinguni, lakini na swali dogo. So kule duniani wewe ulivyokuona matokeo hakuna, ulichukua hatua gani? Sema baba, mimi nilikuwa nawaambia sawa, basi ukishaona Mungu kafanya mkono wa kushoto hivi, pita kule, ni motoni. Na ndugu zangu, mimi napenda kwenda mbinguni. Kwa kama kuna kitu kinaweza kikazuia safari yangu kwenda mbinguni, nitahakikisha ya kwamba ninaondoa kikwazo hicho. Hilo moja la mambo ya serikali. Na conclusion yangu ni kwamba ni kama vile nyumba, ni kama haina mwenyewe hivi. Natoka hapo. Lakini ukiwa huko nje, mimi ni Mtanzania, natazama mambo ya nyumbani kule, natazama mambo ya nyumbani kule, natazama mambo ya nyumbani kule. Kuna mambo si mazuri. Kuna mambo si mazuri. Lakini nikasemaje, mwaka wa kwanza kwa sababu pole pole, sikiliza, wewe Mtanzania ndio, najiambia mwenyewe, wewe Mtanzania ndio, shika, funga mdomo wako. Umepewa kazi ya ubalozi, umezalisha matokeo bado? Nasema bado. Sasa fanya matokeo. Kwa mwaka wa kwanza naangalia nyumbani, naona kuna mtihani, mitihani ipo, lakini siwezi kuchangia wala kusema. Kwa nini? Kwa sababu kuna matokeo sijazalisha hapo. Mwaka wa pili huku matokeo na kule nyumbani unaona vitu. Mwaka wa tatu Nikasema bwana sikiliza. Sasa mwaka wa tatu, mwaka huu tunafuatilia hivi na nini na nini na nini, na hii nazungumza kwa Chama cha Mapinduzi. Haya jumla jumla haya ya serikali haya, kwa sababu yana masharti yake ya kisheria. Kwa Chama cha Mapinduzi mambo yanakwenda, unaangalia wakati mwingine, mbona huyu kiongozi anafanya mavitu mabaya, mbona hamumkemei? CCM hawana mambo ya sheria, wale kule kuna mambo ya uhalali. Hawa bwana vipi? Saa zingine nimesema na makatibu wakuu, bwana hapo kuna shida, tusaidieni. Unaona bado mtihani. Mtihani kabisa. Mtihani. Natoka hapo. Sasa Januari imefika, Februari mkutano mkuu. Mkutano mkuu wa kujaza nafasi ya makamu wa mwenyekiti. Pale nimekaa pale tunafuatilia kutoka huko nje, na mimi nawaambia watumishi CCM ndio ina ilani. Kwa leo hii kuna mkutano mkuu, mfuatilie mjue kuna maelekezo kule. Pale naona inaibuka hoja, na hapa nasema kwa unyenyekevu mkubwa, mimi kwa umri ni mdogo sana, ila kwa dhamana kwenye vyeo vya CCM nimefika mpaka kule kwenye kile kikao cha juu nimeshamaliza. Kwa hiyo hakuna juu ya mimi nilipofika, na namshukuru Mungu sana kwa kitu hicho. Na kwa maana ya utendaji, kama ni kina, nimekwenda mbali sana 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 sana. Nikasema hii vipi?
Nikasema yule anatoa hoja bwana, kama vipi tumalize yote hapa hapa. Halafu pale meza kuu nikaona kama inaenda ikaenda ikaenda, akachukua mzee wetu Kikwete, Kikwete akatoa pendekezo ikaenda ikaenda ikamalizika. Nikasema no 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 no, hiyo sio sawa, sio sawa. Nikawatafuta watu nyumbani, kama ni vipi, hiyo sio sawa. Mna CCM msingi wake sio katiba tu, ni desturi ndio ina define uimara, umadhubuti wa chama chetu na kushinda. Desturi na nyingine hazijaandikwa. Nikasema mnawezaje kuja mnanajisi kikao hiki cha mkutano mkuu? Kwa nini? Kwa nini mnanajisi mkutano mkuu? No, mkutano mkuu hauchakati, haukamilishi mchakato. Mkutano mkuu ni kitu nobo, kinaletewa kitu kilichokamilika, kinabariki. Nikasema mbona mna mislead viongozi wetu? Mchakato wa uchaguzi unafahamika, tunatangaza ratiba. Tukitangaza ratiba, tunataka watu waombe, waje kuomba fomu za kuteuliwa. Kuomba ni unyenyekevu, kwa sababu uongozi sio mali ya baba yako. Unakuja kuomba kwa unyenyekevu na tunakutizama. Amekuja kwa mbwembwe, amekuja kwa unyenyekevu, tunatia tiki, tunatia tiki. Unachukua fomu. Kama ni urais, ukishachukua fomu, tunasema zunguka nchi nzima ukatuletee wana CCM ambao wanasema mimi namfahamu huyu anastahili kwa hiyo dhamana, wadhamini bara na Zanzibar. Kwenye ratiba iko. Na hii lugha ya kusema mgombea ni mmoja ni makosa, sio kipindi hiki. Hata kipindi cha Magufuli kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanasema mgombea ni mmoja, sio kweli. Na kwenye kauli rasmi ambayo mimi wakati ule niliitoa kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM, kwa sababu mimi nilikuwa nazungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM, tulisema tunafungua kwa watu wote, hakuna fomu moja, wote. Halafu wanachukua fomu wanakwenda, lazima fomu zichukuliwe, lazima fomu zirudishwe na za wadhamini. Unyenyekevu msingi wa chama chetu. Fomu zinarudishwa, fomu zikirudishwa, tunaanza vikao, tunakujadili, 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 tunakwenda secretariat, inakwenda kamati ya maadili, maadili taifa, kamati kuu. Kamati kuu ukifika unajadiliwa, unatolewa nje. Mwaka 2020 wajumbe wa kamati kuu waliokuwepo ni mashuhuda Dodoma pale Jakaya Kikwete Convention, tulimtoa Magufuli ukumbini, makamu wawili wakasimamia kikao, mzee Mangula na mzee Sheni. Nilimwona Magufuli anasimama, maana Magufuli sijui alikuwa kidogo yani hivi, na hii ya kuwa hivi, Magufuli aliinuka kwa upole akatoka nje. Desturi. Na baadaye tukaenda kwenye halmashauri kuu na tukaenda kwenye mkutano mkuu. Hakuna ule mchakato wa, ni kama mchakato mtakatifu, hautakiwi kuwa na wa. Ukiingiza wa unatia doa wagombea wetu. Hilo moja niliona limekwenda ndivyo sivyo. Mimi nilishindwa hata kuwapongeza. Mimi sikuwapongeza, sijawapongeza mpaka leo, mpaka leo sijawapongeza. Unapongeza vipi kitu kisicho halali? Halafu mbingu mimi naiona vipi? Kwa mfano, hiyo mbingu naiona vipi? Naitaka, naiona vipi hiyo mbingu? Okay. Tukaenda, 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 tukaenda. Nachotaka kusema hapa la ziada, kwenye Chama cha Mapinduzi kuna desturi haijaandikwa ila haijawahi kuvunjwa. Na hapa nitawasema wale wanakuaga wenye viti wa kamati za maadili wanajua hili gumu kidogo, lakini unajua wakati mwingine inatakiwa tubomoe ili tujenge. Mimi Mkristo, kuna mstari mmoja unasema wakati mwingine nataka tubomoe ili tujenge. Ehe. Sasa huu mchakato wa kupata wagombea kwa kweli tumeukosea. Nimeongea na mzee mmoja, ndugu yangu na rafiki yangu, nikamweleza, akasema pale bwana tulichemka. Tulichemka. Lakini sasa tunatokaje? Nikasema kwanza kukiri mmechemka, kukiri tatizo ni sehemu ya suluhu. Sasa nendeni mkarekebishe. Nendeni mkarekebishe. Nendeni mkarekebishe. Mkipatie heshima chama chetu. Haitoshi. Hiyo desturi ambayo haijavunjwa. Unajua CCM kila baada ya miaka 10 huwa inafanya mageuzi ya ndani ili Ili kukihuisha chama na kukipatia sura ng'aavu kwa umma na kukipatia msukumo mpya. Tulifanya hivyo rasmi 95, Mzee Mwinyi anamaliza, ameshakaa miaka yake pale, tumeenda tukasema patia mtu mwingine ambaye akija ataonekana anasukuma mambo kitofauti. Kwa kwenye CCM tuna tano tano zetu. Hizo tano tano huwa ni za kufanya mageuzi ya chama, internal regime change. 95, 2005, 2015 na inapaswa kuwa 2025. 2021 rais amefariki. Kama ni kwenye kalenda hii kafariki miezi mitatu tu kwenye mwaka wa 2021, 21, 22, 23, 24, 25. Miezi mitatu tu. Na hiyo miezi mitatu ni miezi miwili na nusu, siku 17. Na inaweza kupungua pungua kwa maana ya siku alizofanya kazi. Siku ya mwisho tumefanya naye kazi, tulikuwa na Suleiman Jafo, mimi mwenyekiti wa kamati, Suleiman Jafo waziri. Tulikuwa na ziara mkoa wa Dar es Salaam tarehe 28. Ndio pale hatujamuona tena kwa karibu. Kwa ni miezi miwili ya kazi. Mwezi wa tatu 17 kafariki. Katiba inasema nini? Mambo mawili. Sasa na haya ndio mambo nayasema ya desturi, haya mambo ya kisheria na kikatiba. Kwenye CCM kuna desturi. Nisikilize vizuri. Itisha uchaguzi immediately. Unagombea tena. O utagombea tena. Imeweka hiyo provision. Nasema kwenye CCM we are more on the legitimacy side than the legality side. Kwa sababu hawa wanaanza 2015 mpaka 2025, mnapenda CCM ndio ifike 2025, ifanyieni mageuzi ya ndani ili wananchi waseme I say imekuja CCM mpya, hiyo ni hatari fire. Sasa hiyo kanuni desturi ambayo haijaandikwa inasemaje? Naanza chini. Speaker apitishi kwa mgombea urais. Kwa sababu kama katika miaka yako umehudumu umeshindwa kubadilisha, huwezi tukakuhamisha kukupeleka kwenye eneo lingine, itakuwa ni kurecycle watu wale wale. Waziri mkuu huwezi kugombea urais kwa sababu kama wewe ndio mtu chief of government business bungeni, kwa miaka uliokaa hujaweza kubadilisha maisha ya watu, huna jipya la kutupatia. Kwa hiyo kwenye CCM hupewi urais. Mtu mwenye bahati hapa hajatajwa na imekuwa ikitokea ni rais wa Zanzibar. Baada hapo tunaruka makamu wa rais, wewe ndio mshauri mkuu wa rais kikatiba. Kama katika muda uliokaa hujabadilisha maisha ya watu katika namna ambavyo ungetamani kuyabadilisha, huna maajabu kwenye CCM, huteuliwi. I am challenging you. Nendeni kwenye rekodi za CCM. Hawa watu nimewataja hawajawahi kuwa marais kwenye nchi yetu. Sasa sisi tunatazama chama taasisi. Chama taasisi matakwa yake ni nini mwaka 2025 mbele ya umma, na tuseme tukitazamana bila unafiki na tukiambiana kweli, tukiheshimu wanachama wa CCM, wananchi kwa ujumla. Mwanzoni pale tulijua mama anaenda anaenda anaenda, hakuwahi kujipronounce chochote. Ikatokea pronouncement hivi kama anaikwepa hivi, ilisema atafanya, akasema nani amesema sifanyi? Ikaenda ikaenda. Kwa mimi nilipoona siku ile tangazo limewekwa pale, nikamwambia huyu aliyotoa pendekezo na wale wamechakata pale kawatuma nani kubatilisha utaratibu wa chama chetu. Nilisikitika bwana mmoja kutoka sijui Kilimanjaro akaeleza, alikuwa mtu wa mwanzo. Mimi natazama mambo kwa mbali kwenye darubini, alafu wakamfukuza wanachama. Mnafukuza wanachama, mtu amekosoa fungu la 59 mwongozo wa chama wa 81, kukosoa na kujikosoa na kukosoana, nyenzo ya kimapinduzi, msingi kwenye chama chetu. Mnamfukuza, amekosoa, mnamfukuza. Katibu yule wa mkoa, nafikiri kama sijakosea, kipindi hicho wakati yule anafukuzwa Messi, kama sikisahau vizuri, kwa sababu nilifanya kazi mimi Musoma, mtu madhubuti, na mimi kwenye chama nimeshiriki kumpandisha daraja pamoja na wenzangu mpaka amekuwa katibu wa mkoa. Nikasema hii sio ya Messi hii, nani mnafukuzaje mtu hivi? No, kwenye chama lazima tuwe tuna hoja za kugongana. Ndio maana mwalimu alisema hoja haipigwi rungu, hoja inajibiwa kwa hoja nyingine nzuri zaidi. Sasa hivi wananchi tunawaambia nini? Mama Samia amefanya kazi nzuri ya kutufikisha hapa bila Matatizo, watu walikuwa na hofu. Hii inatakiwa iwe shukurani yetu kwake ya kudumu. Kisha tuwekee utaratibu kwenye chama, hakikisha wauni wanakaa pembeni, hakuna wauni wanapenya, na baada ya hapo chama kinakuwa kipya ili twende kwa umma. Tazama sasa hivi, maana kuna kudanganyana kwenye chama chetu. Bwana, hali yetu ikoje? Mkitokea chemba hivi wanakuongea ukweli, ukirudi kwenye kikao mnaambiana uongo. Kesho kuna kamati kuu, wote mnashiriki. Mimi ni mwanachama mwenzenu, nasema kwa unyenyekevu, jiulizeni ndani ya dhamira zenu za ndani, mbele ya Mungu wenu, nyinyi watu wa Mungu, mbele ya Mungu wenu ndani, sema hali yetu ikoje? Je, chama kinataka renewal kwa maana ya kufanya mageuzi ya ndani au tuko poa? Uko poa? Hapo anasema Polepole unatoa wapi hizi habari? Muulizeni mzee Mangula. Mnamsikia mkasema bwana hata kwa katumwa na watu. Nimeona mchambuzi mmoja jamaa yangu anasema kuna watu nyuma yake. Sikiza nikwambie, msitafute mchawi kokote. Niko peke yangu, peke yangu na Mungu wangu. Na this time nimekuwa disappointed kwa sababu hata wazee wangu niliowaambia except mmoja, kama nao walikuwa hawaelewi hivi. Nawaambia hii mbaya nzuri, anasema mbaya. Hii mbaya nzuri, anasema mbaya. Umechukua hatua gani? Sema sijaitwa. Akasema mpaka uitwe, si uende ukaseme. Kwa mimi mpaka nikasema jamani, sikilizeni, mimi ni balozi, kama nyinyi hamsemi mimi nitasema, lakini siwezi kusema nikiwa balozi. Mama huyu ananipa mimi kula na familia yangu, siwezi tena kuwa nakula vya mama alafu naenda kusema hii kukosoa chama. Kwa nikikosoa chama namkosoa na yeye, nikikosoa serikali namkosoa na yeye. Sasa siwezi kuwa nakula vyake alafu namkosoa. Mimi naacha kazi, ndio naandika barua. Na nimesali sana ndugu zangu, nasema mtu nimesali sana sana kabisa. Nimemwambia Mungu, mimi nimeona hili haliko sawa. Mimi kwa sasa hivi nilivyo, kesho yangu migiza. Kwa maneno mengine, kwa desturi ya CCM isiyoandikwa, mwaka huu inatakiwa mwe mna wachaguzi, mwe na wagombea wengine wenye sifa, wenye uwezo kabisa, sifa, uwezo, na tukiwapeleka mbele ya umma. Mwalimu Nyerere anasema tukikwambia huyu anafaa, unajiambia mwenyewe ndani yako, unasema huyo anafaa, ndani yako huyo anafaa. 2025 vikao vinakuja kesho, kuna kamati kuu, baadaye kuna halmashauri kuu. Mimi niwaombe kwa unyenyekevu, CCM unyenyekevu, umejua ni sifa yetu mojawapo, na kusikiliza. Unasema chama sikivu, chama kinasikiliza. Msione aibu kwa sababu huyu kijana mtukutu katusema hadharani na nini. Nafahamu kwa sababu mimi nimekuwa pia sehemu ya uongozi wa chama chetu, nafahamu haiba na tabia za baadhi ya watu wengine sio nzuri na wanapotosha viongozi wetu. Yuko bwana mmoja kampelekea shida mtu, kagoma kupeleka. Kwa nini? Na hilo jambo lina hujuma hadi kwa viongozi wetu. Nafuatilia fuatilia hivi, nafuatilia fuatilia hivi, nakumbuka huyu mtu bwana hata ashai kumtukana Mwalimu Nyerere matusi. Sasa hatuwezi kwenda namna hii. Uko nayo simu hii ni jumlisha, usiende upige kwa WhatsApp. Ndio tunataka uko karibu kwa WhatsApp, jumlisha 1 305 776 43 96.
Sasa mimi
Freelancer wewe, yani wewe ni freelancer tu, huandiki mahali kokote.
No, naandikia vyombo vingi.
Vyombo gani? Nitajie kimoja viwili.
Yes, huwa kuna muda naandikia The Chanzo.
Ah, The Chanzo. Kwa niseme The Chanzo.
Yes.
Karibu kuuliza swali moja.
Lakini okay, sawa sawa. Swali langu la msingi ni kwamba nilisikiliza vizuri ulivyotoa ushauri wako. Sasa najiuliza, je, ikitokea wana CCM wasiposikiliza maoni yako utachukua hatua gani?
Asante sana. Niruhusu tukate simu nitoe jibu ili tuende moja kwa moja. Mimi naamini wana CCM watasikiliza na nawasihi wana CCM wasikubali viongozi wachache kwa ubinafsi wakaacha kufanya kazi kwa maslahi mapana ya chama. Chama hiki si mali ya kikundi cha watu. Chama hiki msingi wake, msingi wa uongozi wa chama chetu ni vitu viwili: watu, kuheshimu watu na haki. Haki na kuheshimu watu ndio msingi wa uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa vikao vijielekeze kuzingatia heshima kwa wanachama na watu na haki, desturi, katiba na miongozo yote. Wakiamua kuwa wabinafsi, wanakisaliti Chama cha Mapinduzi, wanakisaliti. Na wana CCM, kataeni, kataeni. Lakini wakilazimisha, wakalazimisha, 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 Mimi sita sita kweli kuambia mimi mwana CCM, lakini nitawaambia hao wanakwenda au sio, na nasema hii kwa unyenyekevu kabisa na kwa mapenzi ya dhati na mapenzi ya Mungu wangu wa mbinguni ninayempenda, kumthamini na kumheshimu sana. Haya, kuna mtu ameuliza swali, je, unafikiri kuna mchakato mpya unahitajika kufanyika? Samia asipewe nafasi peke yake, Mheshimiwa Rais Samia asipewe nafasi peke yake. No, nimesema hivi, desturi yetu, mama yetu amefanya kazi nzuri, inaishia hapa 2025. Hiyo ni desturi, sio legality. This is from a legitimate point of view. Ni kuhusu uhalali wa kidesturi kwenye chama chetu. Tusiende kumweka mawaa. Kwa hiyo chama kiingie gharama ya kurekebisha na kuweka utaratibu sawa sawa, na urekebishaji unaanza kuhakikisha ya kwamba hakuna watu wabaya na wahuni wanaingia kwenye mchakato, na chama kinawajua. Mbona hili liko wazi? Watu wabaya wanajulikana. Mbona kila sisi tunazungumza kama wana CCM, huyu anahonga, huyu anahonga, huyu anazunguka nchi nzima, anahonga, anazunguka nchi nzima, anahonga. Hizo pesa anazohonga anapata wapi? Anapata wapi? Sasa wewe ni mbunge, unahonga, unahonga, unahonga. Hivi ukiupata ubunge, huo ubunge unakuwa wa wananchi ama unakuwa wa kwako binafsi? Sasa kama nyinyi mnahonga makundi ya urais, huyo rais mkijampata, si anahudumia makundi, sio watu? Chama kiingie gharama, halafu mtoke, tutoke chama boldly kabisa. Mwalimu Nyerere baada ya uhuru akaacha uwaziri mkuu, akatoka akaandika kitabu cha kwanza, Tujisahihishe Jeuri kwa Viongozi. Kwa nini aseme? Ndio hii juzi walikuwa wanahangaika. Kwa nini umemwambia rais wetu hadharani? Kwani nyinyi mnajua uhusiano wangu mimi kikazi na mheshimiwa rais? Aliponiteua hadharani, si mliona? Kwa hiyo mimi nikimjibu hadharani, nyinyi inahusu nini? Hii ni barua yangu personal, hiyo sio barua ya serikali ya siri. Hapana, wako wanahangaika, fanya siri, fanya siri. Hawa wananiambia fanya siri, walikuwa wanataka kuficha jambo hili nisiliseme. Rafiki zangu wamenipigia simu, viongozi wamenipigia simu, usiongee, usiongee. Nauliza, nisiongee kwa faida ya nani? Alafu nawauliza, okay, tuchukue mimi nakubali, sitaki kuongea, sitaongea. Okay, alafu inakuwaje? Hawana majibu, malaghai wakubwa. Haya, simu iko on hapa, hiyo imekamilika. Chama kiingie gharama ya kurekebisha utaratibu, mtaweka heshima kubwa kabisa kwenye umma wa Tanzania na kuanza kuwa na drive kubwa: rushwa, maadili, uadilifu, heshima kwa watu, kusikiliza watu, kushughulika na kero zao. Mtu anakuja hapa, kwani hatufanyi? Tunafanya kimazoea, ndugu zanguni. Nilikuwa leo kwa sababu ya muda ningewachambulia hapa ripoti za mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, namna ambavyo zimekuwa zinatoka na zinasema neno mabaya. Hizi taarifa zinakwenda kwa watu, wanauliza mbona hatua hatuchukui na mbona chama kimekaa kimya? Jamani, nashauri mpige simu. Yuko mtu wa Bongo Trending, siwezi kuwasoma message zote. Ananiuliza swali langu, huoni kama ni kukivua nguo chama chako? No, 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 no. Kwenye CCM hamna kuvuana nguo, tunakosoana, na wala wasisingizie kusema oh, tunakosoana kwenye vikao. No, tunakosoana kwenye vikao na sisi tusiokuwa na vikao nasema hadharani. Mbona kwani kwenye chama chetu icon wetu nani? Tangu chama hichi kimeanza, icon wa CCM nani? Mnamjua? Anaitwa Julius Kambarage Nyerere. Huyo ni mmoja wapo icon na mzee Karume. Lakini nikimzungumzia Mwalimu, hata walipokuwa wanafanya vibaya kwenye CCM, Mwalimu alitoka hadharani akawaambia zaidi ya mara moja. Sasa ukisema kwa Wakatoliki, wewe ni Mkatoliki zaidi ya Papa, na mimi nikuulize, hivi wewe ni mwana CCM kuliko Mwalimu Nyerere aliyekuwa anatoka hadharani anawaambia watu hilo jambo la kipumbavu, acheni, acha, msilete mchezo na nchi yetu. Unamtaka huyo, nenda kanywe naye chai. Ndio Mwalimu alikuwa anasema hivi. Sasa kama kuna mtu ambaye ni Mkatoliki kuliko Papa, sawa, lakini kama kuna mtu mwana CCM sana kuliko Mwalimu Nyerere kwa maana ya misingi, basi hiyo itakuwa kwa hakuna kuvuana nguo hapa. Chama chetu kimesema kosoa, umenielewa? Kukosoana na kujikosoa. Kuhusu mambo ya utekaji kwenye nchi yetu, mimi siyaungi mkono. Dada yangu jana walishamteka, jana wamemteka. Hata mimi niko Tanzania hapa kwa sababu na mimi nipo kwenye mambo haya. Nimekuwa nikitoa mfano kwamba ndugu zangu mimi, umenielewa, mimi nimekuwepo kwenye mambo haya, umenielewa, tusilazimishane kufanya vitu hivi. Kwa mimi niko hapa Tanzania, sawa, ndio. Kwa mimi mnanizuia nisiongee, kwa nini? Bungeni mlikuwa mnafanya hivyo, nimeenda ubalozini, nimekuwa mtumishi mwaminifu mpaka niliposema enough is enough. Hata Yesu alikaa miaka 3 ikatosha, na mimi tatu inatosha, I have to talk about it. Hata mabalozi wenzangu wananiunga mkono kimya kimya hivi, kimya kimya hivi, kimya kimya hivi, kimya kimya, tunajuana sisi. Sasa nisiseme sana huko, mambo ya serikali yale yana masharti yake. Ukirudi kuhusu utekaji, kwa akamchukua dada yangu mimi, nina post ya kwanza, kuna watu wameruka ukuta nyumbani kwetu. Mimi ninawashukuru sana. Huyo dada mwende naye tu, wameshatoka naye Bahari Beach, wamefika naye hapa Kunduchi Mtongani, wamempiga pingu, wamempiga pingu dadangu mhalifu, wamempiga pingu, wamemtia vibao vya hali ya juu, vuruga vitu vyake pale. Malaghai wakubwa hawa wanachafua image ya CCM. Hili halikubaliki.
Ah, Mimi kwa majina naitwa Alois Nyanda,
Karibu, wapi unatoka?
niko Mwanza na ni mwanahabari ambaye tumekuwa tukifanya mahojiano na viongozi mbalimbali ikiwemo wewe wakati fulani tulifanya. Mimi na swali moja kwako.
Ni kweli. Karibu sana.
Kumekuwa na katika maelezo yako kumekuwa na hoja kadhaa na kwamba umekitaka chama kiweze kuangalau kutengeneza heshima, kirudi kwenye misingi baada ya kufanya matukio ama tukio la kumpitisha mgombea na mgombea mwenza Zanzibar na hapa kwa Januari mwaka huu. Lakini chama hiki kinazungumzwa kwamba ni chama ambacho mkutano mkuu ndio mkutano mkubwa wa kimaamuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi, na hakutakuwa na chombo kingine kikubwa cha kimaamuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa swali ni kwamba kwani kipi unadhani kimekosewa ikiwa kikao cha juu na kikubwa kabisa cha mwisho cha kimaamuzi kiliamua mchakato ule na ukapitishwa? Je, kuna chombo kingine kikubwa zaidi nje ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ili kubainisha kwamba misingi, kanuni, taratibu na desturi zilikanyagwa hata na mkutano mkuu wenyewe? Hilo ndio swali langu.
Asante sana. Ndugu zangu, niko hivi. Unataka matokeo au unataka kuna vitu viwili, kuna matokeo na mchakato. Hivi unaweza ukapata matokeo bila mchakato? Kwenye CCM uimara wa chama chetu ni mchakato unaotupelekea kupata matokeo. Huwezi kuruka. Huwezi kuzaliwa una miaka 6 unaenda shule ya msingi, umezaliwa huko unaingia shuleni. Hapana, unazaliwa kichanga. Kichanga kabisa. Halafu unaanza kutambaa. Halafu unaanza kushikilia ile inaitwa nini ya kutembelea baskeli ya watoto ile. Baadaye ndo unaenda shule. Ni makosa na ni kupotosha watu kusema kwamba mkutano mkuu ni chombo kikuu kinaweza kufanya uamuzi pale pale mkutanoni. Uongo. Nitakupa mfano. Hivi mkutano mkuu unaweza kumteua mbunge pale pale mkutanoni. Mkutano mkuu unaweza kumteua mbunge wa jimbo pale. Unasema mbunge hahusiki na pale. Sawa. Mimi nauliza swali. Hivi mkutano mkuu unaweza pale pale mkutanoni tukawa tuna watu 20 alafu ukateua mbunge pale pale, ukateua rais pale pale, tunawagombea kama wale walikuwa 42 mwaka 2015. Wale wagombea 42 wote tunawapeleka mkutano mkuu. Mkutano mkuu tupatieni mgombea urais. Inawezekana? Haiwezekani. Msichengeshe, na hizi ni fikra za upotoshaji. Umadhubuti wa CCM upo katika utaratibu unaozingatia nidhamu na desturi zetu, katiba. Hivyo kwa ni lazima mchakato ufuatwe. Hamwezi kuruka tu. Mnaruka mnakwepa nini? Mnaruka mnakwepa nini? Kukwepa kihuni ni uhuni. Yaani hauwezi kukwepa uhuni kihuni. Wahuni unakabiliana nao, unawashughulikia, kisha unafuata mchakato. Na mimi nimeshiriki kwenye chama hiki kusimamia utaratibu. Hakuna muhuni kupenya bila utaratibu kwa maslahi ya chama chetu. Leo hii mnatengeneza precedent mbaya kwamba rais anaweza kupatikana kwenye mkutano mkuu bila kufuata utaratibu. Hii ndio CCM tumefundishwa. Hii ndio CCM tumefundishwa na wazee wetu. Hii hapana, haiwezekani. Utaratibu ufuatwe. You cannot have a product without a due process. End of the story. Na wale wamepewa wanatakiwa wajisikie aibu kwamba wamewekwa pale kwa mchakato uliochakachuliwa. Na mimi naonea huruma, ndio maana nikasema mimi siwezi kukaa kimya, lazima niwaambie ili niwaondoe kwenye dhambi hiyo. Lakini kama wewe ni mbinafsi, unakasirika, unanuna, unasema wewe pole pole, kwa nini unasema hivyo? Haya, tuendelee. Simu iko hapa. Labda nafikiri tuchukue watu wengine wa amesema kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Je, kesi yake ni kesi ya kisiasa? Sasa jamani, mkumbuke yale mambo ya kiserikali nilisema yana sheria zinanibana, siwezi kuzungumza kwa urefu. Hili la ndugu Tundu Lissu, bwana Tundu Lissu liko mahakamani, si ndio? Na mnafahamu kesi iko mahakamani, hatutaki kuisema kwa maana hiyo. Lakini mimi nitasema kitu kimoja, kitu kimoja. Nimewahi kutoa kauli mimi mwaka 2015. Nilikemea watu hawa wawili 2015. Hapa natoa historia, sizungumzi kesi hilo kwa mahakamani. Mwaka anasema sauti hakuna. Mnanisikia? Hebu jaribu kutest wewe wasaidizi wangu. Haya, iko. Mwaka 2015 nilikemea kauli mbili. Nilisema hizi kauli mbili sio za kiuongozi. Kauli ya kwanza ilikuwa kauli ya ndugu yangu mwana CCM mwenzangu, kiongozi wa CCM kipindi kile, akasema goli la mkono, ndugu Nape. Nikasema hii kauli sio ya kiuongozi na haiakisi misingi ya CCM kwenye kupata ushindi. Acha mambo hayo, na CCM ijitenge na kauli hiyo. Na baadaye mimi ndo nikaenda kwenye CCM nikawa mkuu wa maudhui kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Haya, ya pili ni kauli alitoa Tundu Lissu Kawe. Hii kauli huwa mnatengeneza ka video kafupi kanajirudia rudia mara nyingi. Tundu Lissu anasema Uchaguzi ukiwa huru na haki, anaendelea hivyo mpaka mwisho. Sasa sitaki leo niwape advantage mkakate kipisi kingine. Akasema na kama isipoachia tutakwenda Ikulu kuchukua kwa nguvu ya umma. Nikasema hii kauli sio ya kiuongozi, bwana Tundu Lissu, sio. Tuna katiba. Pambana kuweka katiba sawa, pambana kuweka mustakabali wa mambo ya vyama sawa, lakini huwezi kuanza kusema kwa sababu tuna changamoto tuvunje taratibu ili kutatua changamoto. Hatuwezi kuvunja taratibu ili kutatua changamoto. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. 2015 lakini CCM walimpuuza tu, na serikali ya kipindi kile ilimpuuza licha kwamba alitoa hiyo kauli. Sio kama unanielewa? Ilimpuuza, ilimpuuza kwa sababu yeye mwenyewe anapenda kusema maneno kama hayo. Wakampuuza. Sasa mtu ukimpuuza na jambo linaenda linapotea. Ndio maana hamlijui, lakini alishazungumza 2015 Kawe. 2020 akatoa kauli ya pili, nayo mkaibinua binua. Akasema CCM wametumia vitambulisho vya wamachinga kununua magari yale. Na mimi nikiwa msemaji wa chama kwa niaba ya mwenyekiti nikasema hivi, huyu anataka tumshtaki kutuchafua. Sasa mimi nishapokea maelekezo, ndio msemaji wa chama kwa niaba ya mwenyekiti, hatumfungulii kesi ng'o. Tukampuuza story case, na nikamwambia kwenye CCM magari wanayo, wana ma V8 haya, wana Land Cruiser, wana manini. Kwa sio kwamba wamechukua hela za wamachinga. Kwa huyu ni desturi yake. Kwa hiyo nafikiri ni kwenye historia, na jibu langu nilibakisha kwenye historia ni kwamba kwenye historia huwa anapuuzwa, ila yale ya msingi tuyafanyie kazi. Yale yanazungumza yasiokuwa ya maana yapuuzeni. Ndio sehemu ya kuchukuliana. Mnachukulia na ndugu yako kazi yake kuongea mambo yasiokuwa na maana, mueleweni, lakini yale ya msingi chukueni. Haya, simu nyingine. Haya, Jambo TV, Jambo TV, Jambo TV anasema simu yako imekuwa ngumu sana, mimi napenda uzungumze uhuru na utekaji. Huu nimeshazungumza. Ehe, haki za kimahakama na raia wake. Hii nimeshazungumza kuhusu haki. Kwanza CCM msione aibu kuzungumza kuhusu haki. Huwezi kupata amani bila haki. Umenielewa? Inaanza haki alafu inakuja amani. Unanielewa? Na msingi wa uongozi wa CCM ni kuheshimu watu na haki. Soma TANU na raia. CCM na raia. Ehe, msikwepe. Haki ni muhimu, haki za watu wetu, na haipendezi kuona watu wanapokwa haki zao na chama kimekaa kimya. No, haikubaliki, haikubaliki kabisa kabisa. Chama chetu nobo. Msibulunge bulunge chama hapa kikapoteza kupendwa na watu, halafu tukaanguka kwenye mavitu ya ajabu, mtapata laana viongozi wetu. Weka chama hiki kwenye misingi yake. So please, na nasema hivi na namuomba Mungu wa mbinguni awapatie mioyo ya nyama kulitazama jambo hili. Sasa mbona unakata simu mpendwa? Jambo TV nimeshamjibu. Nimetoa kauli hiyo. Ehe. Haya. Hapa tuende kwenye messages huku. Haya. Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa kugairi kugombea ubunge ilikuwa baada ya wewe kumfumbua macho? Hapana, mimi sijaongea na waziri mkuu, sijaongea na makamu wa rais, labda wao wamejiongeza kujua desturi, kwa sababu mimi nilipoonaga anasema anagombea, unaelewa? Nilipoona anasema anagombea, nikasema ni haki yake kisheria, ana haki, lakini kwenye CCM kuna desturi na ndio uimara wa chama chetu. Haya. Haya, huyu anasema Samia kama atagombea 2025 kinyume na desturi ya CCM basi itakuwa ndio kipindi chake cha kwanza, hivyo atamaliza awamu zake mbili 2035. Wanaosema anamaliza 2030 wapo sahihi. Wanaosema wanaomshinikiza. Unajua Mwalimu Nyerere alikuwa aondoke mwaka 75. Wakamwambia kuna ukame, kuna ukame, akasema naondoka 80. Wakasema tumetoka kwenye vita, tumetoka kwenye vita. Sasa ilipofika 85 aling'atuka, yani aliruka kwenye daladala ikiwa inatembea. Sasa marais wao wana mtego, wana wasaidizi wao pale wamewazunguka. Wengine wanaweza kuwa sio watu wazuri. Wanasema hapana, huwezi kuiacha nchi, inakutegemea. Yaani wewe ukiondoka hawa ndio wamekwisha. Akakwambia nani bwana wewe? Amekwambia nani? Kwa hiyo viongozi wangu pia muwe makini na wasaidizi wenu. Hawa saa zingine wanawasemea maneno mabaya. Kwa hiyo hii ya kusema 2030, 2035, huo sasa ndio uchawa uliopitiliza. Acheni. Na kwenye CCM hiyo ni mwiko. Acheni. Haya, mwingine anasema okay, hapo tumemaliza, twende. Jamani, kama nataka mnaweka maswali au mnapiga. Haya, huyu hapa anasema Sanga TV mkuu, najua CCM watapuuza uliyosema. Je, kutakuwa na mwisho gani wa hili ukiona linapuuzwa? Nitasema tena, alafu nitasema tena na tena na nitasema tena, na nikiona finally wamepuuza nitarudia kauli yangu ya mwaka 2015 kwa sababu kutakuwa na faida nyingine. Na unajua kwenye CCM inasema hivi, msaliti ni mtu anayefanya chama chetu kishindwe kwenye uchaguzi. Sasa mimi nakuuliza swali, kati ya mimi na wale ambao wanafanya chama chetu kishindwe kwenye uchaguzi, nani msaliti? Hizi message zinakuwa nyingi. Msaliti ni yule anayevunja taratibu na kujipatia yeye uhalali binafsi. Huyo ndio msaliti wa chama chetu, anayevunja desturi. Mimi ni kama mtu, sauti ya mtu aliye nyikani anayewaambia wewe kaka, nguo imekaa vibaya. Sasa unageuzaje mimi ndo nakuwa msaliti? Wewe ndio umekaa, nguo imekaa vibaya. Mimi nimekuambia tu.
Sasa hapo kuna watu watakugeuza, huyu msaliti, huyu msaliti, anataka chama kina nini kipate shida kwenye uchaguzi. No, hapana. Wanaotaka tupate shida kwenye uchaguzi ni wasiofuata utaratibu ndani ya chama. Tuwaambie wabadilike mara moja na chama kishike hatamu inastahili na kuweka utaratibu sawa sawa. Haya jamani, sasa hizi zinatiririka zinatiririka. Zingine nitaandika, maswali mengine haya nitaandika. Ngoja, nitaandika. Anasema hivi kweli kwamba nchi nzima hakupita mgombea wa chama kingine, na kweli kwamba nchi nzima hakuna wao wanaweza kuongoza kabisa mpaka mtu anakuwa mbunge miaka 20? Mbona kama tunadanganyika kiongozi wangu? Hebu tusaidie hapo. Hilo ni jambo lingine. Nafikiri viongozi wetu wameshasema mtusaidie, ushindani wa ndani wa chama uwe imara na mzuri. Lakini kitu kimoja, na hapa napenda tena kukosoa na mnisamee. Ai jamani, mnisamee. Haipendezi kuona mnakwenda pahala watu wanaanza kugombana kabla ya mchakato wa uchaguzi, wanachafuana, wanahujumiana, halafu viongozi wa chama mmekaa kimya. Halafu nasikitika zaidi, kwa mfano unakwenda tena unakuta, sijui nitoe mfano mahususi, halafu unakuta tena badala ya kwenda wakemewe, basi wanasema hawa ni ndugu zangu hawa, wanakumbatiwa hivi, wanakumbatiwa, unakumbatia watu wanafanya mambo ya kihuni, eh? Hii sio CCM bwana. Hivi Mwalimu Nyerere angewakuona wewe ungefanya nini? Kwa hiyo acheni mambo hayo jamani, viongozi wetu, na waomba na nasema kwa unyenyekevu mkubwa sana. Messages. Haya, Mwanakwetu blog. Mimi ni Adelardus Makwega, mwanahabari mtandaoni. Eti sasa Tanzania nchi tunafanyaje kuweza kujua kilichotokea kwa waliotekwa, kuumizwa na kuuawa tangu mwaka 2021 hadi 2025? Kuna mwingine amekuja hapa. Oh no, inakimbia messages zinakimbia. Mimi nafikiri kwa kweli, kwanza jeshi la polisi na serikali wanatakiwa wafanye kazi ya ziada kuhakikishia watu usalama. Kwanza ni mtu mpumbavu sana ambaye jana alijaribu kwenda kufanya hili tukio la kipumbavu. Yaani ushasikia Polepole anaongea, alafu unaenda kumteka dada yake ili mimi nisiongee. Hapo nyinyi sikilizeni. Unajua vitu vingine hivi mnafanyaga vinakuwaga sio digital TV. Umenielewa? Kwa hiyo na mimi wamenidhihirishia, sio serikali, sio serikali. Nimeongea na polisi, wanasema bwana, tunamchukua dada atoe maelezo na nini, na mama yako. Sasa sijui na mama yangu na mnamchukua maelezo, okay. Sasa na wewe tunaomba tuje na nini? Unajua watu kupatie ulinzi na hivi na hivi. Mimi nawaambia kitu kimoja ndugu zanguni, sikilizeni, sikilizeni. Polisi wafanye kazi yao na wasimamiwe ipasavyo kufanya kazi yao. Umenielewa? Mimi na uhakika polisi pia hawapendi kusikia hizi taarifa za utekaji. Wale walikwenda kwa dada yangu jana, wale ni wahuni. Niliwaambia hakuna kauli ya kipumbavu kama funika kombe mwanaharamu apite. Wahuni ni wanaharamu. Wale walikwenda jana kwa dada yangu kumteka na kumtia pingu na kumtisha bastola. Wewe tutakupiga bastola. Yuko wapi huyu kiongozi? Unanitafuta mie? Haya bwana, basi sawa, hamna tatizo. Mimi niko hapa Tanzania, niko hapa. Niko. Endeleeni kufanya hivi. Ila siku inakuja, siku inakuja, Mungu anajua, siku inakuja mtakipata cha mtema kuni, na tunawafahamu. Tunawafahamu. Unajua wakati mwingine nyinyi ndio mnalazimishaga mambo tuje kusema hapana, sio tu watendaji na ninyi viongozi kwa matendo mliofanya, na ninyi lazima mkipate cha mtema kuni ili sasa hivi muweze kuzuia. Ndio mnatusukuma tuseme na wakupata cha mtema kuni, tunaanzia watendaji mpaka viongozi wetu. Na wewe watu walikuwa wanatekwa, ulikuwa unafanya nini? Una maelezo ya kutosha? Je, una imani na jeshi la polisi kwa yale yaliyotokea hasa kuanzia 2024 2025? Nasema jeshi la polisi image yake inakuwa tarnished. Image yake inakuwa tarnished, inakuwa tarnished kabisa. Ile taswira yake inachafuka, inanuka mbele ya watu, na jeshi la polisi wasikubali mambo kama haya. Na wizara isikubali mambo kama haya. Anatekwa mtu wa kwanza kapotea, anatekwa mtu wa pili kapotea, anatekwa mtu wa tatu kapotea. Pambaneni. Kwa sababu sasa tutafika tutasema sasa bana, OCD sasa tuna kichwa tunaondoka na OCD ama RPC ama ZSO tunaondoka naye, ama wakina makamishna pale tunaondoka nao, ama IGP tunaondoka na wewe. Unajua ngoja, kwenye uongozi kuna mzani tunafanya hivi, kuna mzani. Nakuwa nawapenda wote. Na lakini nasema likifika hapa lishakuwa ndivyo sivyo, viongozi huwa wanajua wa kumporomosha chini. Sasa viongozi huchelewa sana kufanya uamuzi, alafu athari zikawa kubwa mbele ya watu wetu. Niwaombe viongozi na niwaombee kwa Mungu awape ujasiri wa kufanya uamuzi, ili jeshi la polisi zuri sana likisukumwa. Mheshimiwa Balozi, katika wastaafu wote ulifanikiwa kumfikia Rais mstaafu Jakaya kwa ushauri ama kwa kuomba atoe busara zake kuhusu haya yote? Hapana, mzee Jakaya mimi sijaongea naye. Mzee Jakaya nimemkuta pale kwenye mkutano mkuu anaongea maneno yale, na nikasema no, I'm sorry mzee wangu, mimi nakupenda sana, wewe ndio ulinivumbua kutoka Ethiopia tukaja Tanzania huku ukanivumbua tena. Nimekushukuru siku ile tulikuwa pale Msata rasmi mbele ya watu, lakini kitendo ulikifanya pale kwenye mkutano mkuu Uli misguide wajumbe wote na viongozi wetu. That was absolutely wrong. Nasema BMTV umesema kuhusu kufukuzwa wanachama, marehemu mzee Membe alifukuzwa wanachama sababu alichukua. Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Msitake nifungue mambo ya chama, mimi sio msemaji wa chama sasa hivi. Kamati kuu ya CCM na CCM, kitu kimoja huwa mnakosea, kuna vitu mnafanyaga uamuzi collectively pamoja, alafu baadaye mnaugeuka mnaukana. CCM inaonekana kama ilifanya madhambi. Hiyo tabia mbaya, hiyo ni tabia tunasema Kiingereza cowardness. Mkifanya uamuzi pamoja, mnaulinda na kuutetea pamoja. Sasa utasema hapa huyu aliambiwa anaondolewa kwa sababu ya form. Ndugu yetu Membe aliondolewa kwa sababu ya form. Mimi nilikuwa kwenye kikao cha kamati kuu na mashtaka yake yanafahamika. Tena haya mashtaka mkiyasema myachimbue sana, mtakuja kufukua vitu ambavyo tulishaonywa na Mheshimiwa Rais kwamba kesi ya jambo hili imeisha. Naomba itoshe kusema niishie hapa. Mimi ni mtumishi wa umma, naomba kufahamu maoni yako ya groundwork. Tufanye nini muda huu ili kukomesha huu utekaji? Huu utekaji ujue kitu kidogo, yani hapa ni, yani ni kitu kidogo. Hawa watoto na hawa wahuni wanafahamika. Polisi inajua vizuri kabisa, ina umadhubuti, ina umakini, ina stadi, ina kila aina ya uwezo. We just need the leadership. Tunataka uongozi. Sema, march forward, tembea mbele and it will happen. Itaisha mara moja, itaisha. I assure you. Inataka tu uongozi, kusema mbele, tembea, utekaji unapotea, utekaji unapotea. Tena nyinyi viongozi mnapokuwa mambo haya mnaacha yanaendelea, mnatukanisha hata vyombo vyetu. Tuna idara ya usalama nzuri sana, polisi, hata jeshi kazi yake ni kulinda mipaka, si ndio? Na wengine kule wahamiaji wale ndugu zetu mpakani huko na magereza, lakini hawa at least wawili wanaweza kufanya kazi nzuri kabisa. They just need guidance. Wanataka maelekezo madhubuti. Mnataka asipotee mtu, hakuna mtu atapotea. Jamani, mniruhusu sasa. Hayo sema Isaya Tito Memorata TV. Je, umejipangaje kukabiliana na wenye mamlaka ambao ni chama chako? Maana kwa sasa wakiona hauendani na mlengo wao, basi wanakushughulikia kama walivyofanya kwa Askofu Gwajima. Sasa mimi sijui mambo ya Gwajima yakoje na nisingependa kuyazungumza, sijaelewa matatizo yake. Lakini mimi nataka kukuambia ya kwamba nimesema kwa unyenyekevu mkubwa sana, nina imani kubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi kwenye kusikiliza, kwenye kusikiliza. Na ukiona chama kinachelewa kusikiliza, tuna viongozi wa binafsi. Lazima come out. Unataka ku diffuse tension mbele ya umma? Jamani, tumeamua kufanya sawa sawa mara moja na twende. Umadhubuti mkubwa. Lakini ukiweka hivi, kwa sababu unasema ni wewe unataka peke yako, wewe ndio unataka, unataka wewe peke yako, hivi unatia hivi hivi, wewe ndio msaliti namba moja wa CCM. Unaweza ukataka kutushinda leo, ila tutakutana na wewe mbele ya safari. Tutachukua hatua kwenye chama, na ikipendeza, kama una mambo yako ya kiserikali, ndio nimeambia msiwasukume watu kuja kusema uwajibikaji. Sasa tuwe tunaanza hapa juu. Mheshimiwa Polepole, ukiwa miongoni mwa viongozi walikuwa ndani kabisa ya mfumo wa CCM kwa muda mrefu, unadhani kosa kubwa zaidi la chama kwa sasa ni lipi? Na je, unaamini bado kina nafasi ya kujirekebisha bila kuvunjwa kwanza? Chama kinaweza kujirekebisha sasa hivi, ndio kinaweza. Muda upo, na anayesema muda haupo ni msaliti. Kinaweza, hakika kinaweza. Onyesheni mfano Tanzania na Afrika, kinaweza, kinaweza kabisa. Wana CCM huku chini wananungunika. Mimi naongea na watu bana, sasa unajua sasa hivi, unajua sasa hivi, unajua usiseme, ndio wananionea huruma. Mzee mmoja akaniambia hapana, usiache kazi, we baki humo humo tu, ni muhimu kubaki kwenye system. Nikasema system inanifaidia nini kama nchi yangu inapata shida? System, system. Rafiki yangu mimi ananiambia unajua system, na mwingine tulikuwa naye kwenye kazi, system haijawahi kushindwa. Nikasema system, msingi wa uhalali wa system ni hawa watu, na kama watu wana discontent, wana masuala ya maswali, wanataka majibu, wana changamoto, ni lazima system iwe responses kwenye mambo ya watu. System inayojidumaza kusikiliza mambo ya watu itavunjika. Sasa kuvunjika kwa system ni hasara kubwa kwa nchi yetu. Viongozi mliopewa dhamana, wekeni mbele maslahi ya nchi, maslahi ya umma wa Tanzania. Rekebisha system ili nchi yetu isonge mbele, ambayo Mungu wa mbinguni ametupa. Na niwaambie viongozi, mmepewa uongozi kwa sababu ya mambo haya mawili tu, haya mawili. La kwanza, ili utukufu wa Mungu udhihirike duniani kwa kazi ile mnafanya. La pili, ili kusudi la Mungu likamilike duniani katika kipindi hiki kabla tujaenda zetu mbinguni, watu wapate maendeleo, wafurahi, huduma za afya na kila kitu. Ukisikia tunalia, tunalia, tunalia. Nimeona siku moja waziri anasema, anamlaumu kandarasi, kwa nini umechimba? Nikasema hii ni kazi ya waziri. Kwa nini umechimba? Eh? Kwa nini umechimba?
Kwa nini umechimba? Ulitaka sasa akafanya nini? Wewe ulitakiwa uanze kutuambia na wataalamu wako walitakiwa wajenge lini, kwa spidi gani, kwa muda gani, hapa mnasababisha mafoleni. Vitu sasa sitaki kukosoa vitu hivi, lakini nasema hivi ni baadhi ya vitu ambavyo mnatakiwa kuwa mnavitazama na tunaweza tukarekebisha. CCM ikiamua kufukuza chama kama ilivyofukuza yule wa Moshi alikosoa, utafanya nini? Chama kina haki ya kufukuza kinayetaka kumfukuza, lakini mimi sidhani kama haya ninayoyaongea yanastahili mimi kufukuzwa wanachama. Sijakosea, sijafanya vibaya, nimewaambia chama kina matatizo, rekebisheni. Hivi kama kwenye chama pale na kwenye serikali na watu wanataka kwenda kwenye dola, wahuni wanaingia, mnataka tuwaruhusu tuvuke nao kwenye uchaguzi? Hivi tukishavuka na wahuni kwenye uchaguzi, mwaka kesho ukawa una wahuni kwenye dhamana za madaraka, unaweza kuzungumza nao jinsi ya kuondoa uhuni? Wewe bwana, acha hayo maneno. Mbona kipindi cha Magufuli mauaji ya utekaji yalikuwa yanatokea, hukuzungumza chochote? Uongo. Nenda YouTube, nenda YouTube ukaone hotuba kadhaa, tunakemea vitendo vya utekaji, tunakemea vitendo vya mauaji ya Watanzania. Nenda YouTube, usio unakaririshwa mambo, usio unakaririshwa mambo. Ehe, kuna kipindi yalitokea mauaji, walikuwa wanapigwa risasi polisi, viongozi wa CCM na watendaji wa vijiji. Tunakemea, tunakemea, tunakemea na kuelekeza no, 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 tunakemea. Haya, ingine maswali ni mengi, 600 inabidi nikae nichukue muda niandike, kwa sababu sasa hivi ndugu zangu sina kazi, msiwe na wasiwasi. Ninapokuwa sina kazi napenda kuandika. Kwa hiyo nitachukua swali baada ya swali, nitakuwa naandika makala ya majibu ya maswali yenu kwenye magazeti yote.